Tuanze na yasemavyo magazeti. Mimi naitwa Silvia Mwehozi, ndiye ambaye nitakusomea magazeti, kisha hapo baadaye wenzangu watakuja hapa kuendelea na kipindi hiki cha Mlimani TV asubuhi. Tayari ninayo magazeti kadha wa kadha katika meza yangu, na nianze moja kwa moja kutupia jicho katika magazeti haya. Gazeti la Mwananchi limeandika ni mzobe mzobe, askari wa watoa wabunge wa upinzani bungeni kwa nguvu, ni baada ya kutoridhishwa na majibu ya Chenge kuhusu TBC kuonesha bunge live. Katika habari picha hapa kushoto, askari kanzu na askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU wakiwa kwenye ukumbi wa bunge ili kuwatoa kwa nguvu wabunge wa upinzani baada ya kukaidi amri ya mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge ya kuwataka waondoke bungeni mjini Dodoma jana. Lakini pia kuna picha nyingine kulia kwangu hapa ikionyesha kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe akipeana mkono na mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe kabla ya kuanza kwa mkutano na waandishi wa habari wakipinga kitendo cha kutolewa kwa nguvu katika ukumbi wa bunge mjini Dodoma jana. Taarifa nyinginezo, wafungwa jela maisha kwa kusafirisha unga, na Wajerumani wampa meya Ukawa shilingi bilioni 3.5. Lowassa aibukia bungeni Dodoma na gari linalobeba wa Ethiopia si la Mwananchi wasema. Nisome kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa pili ni mzobe mzobe. Polisi 35 jana walitumika kuwatoa ukumbini wa bunge kutoka vyama vya upinzani baada ya vurugu kutokea ndani ya chombo hicho cha kutunga sheria kutokana na tangazo la uamuzi wa shirika la utangazaji TBC kupunguza matangazo ya moja kwa moja ya shughuli za bunge. Wabunge wa upinzani walitolewa ukumbini wakiwa wamebebwa juu juu au mzobe mzobe, wengine wakiwa wamechaniwa nguo na wengine kurushiana makonde na polisi katika tukio lililoweka taswira ya kwanza ya aina yake tangu kurejeshwa kwa siasa za vyama vingi mwaka 1992. Kurasa zinginezo, Ujerumani wampa meya Ukawa shilingi bilioni 3.5. Ni manispaa ya Kinondoni imepewa shilingi bilioni 3.5 za kujengea kiwanda cha kuchakata takataka ili kutengeneza mbolea baada ya meya wake kufanikiwa kuishawishi halmashauri ya mji wa Hamburg nchini Ujerumani. Azikwa na kreti za bia soda. Mkazi mmoja wa kijiji cha Mwamande kata ya Mwanase Mahushi Lutaja amefariki dunia na kuzikwa na mali zake zote zikiwemo kreti za bia na soda alizokuwa akizitumia kwenye baa yake. Tukio hilo lilitokea juzi katika kijiji hicho baada ya mwanakijiji huyo kufariki na familia yake kuamua kumzika na mali zake zote, wakihofu kama wangebaki nazo na wao wangekufa kwa kuwa kifo cha ndugu yao kilisababishwa na mambo ya kishirikina. Mbunge CCM washindwa pingamizi dhidi yake Mahakama Kuu. Aliyekuwa mgombea ubunge wa Rungwe John Mwambigija Chadema amembwaga mbunge wa jimbo hilo Saul Amon aliyewasilisha mapingamizi mawili Mahakama Kuu kanda ya Mbeya ya kutaka kesi yake itupiliwe mbali. Na aliweka kando gazeti hilo. Sasa nalikamata gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe, kimenuka bungeni, vurugu kubwa zaibuka ndani ya ukumbi wa bunge baada ya wabunge kupinga hoja ya serikali kuhusu shirika la utangazaji la Tanzania TBC kusitisha matangazo ya moja kwa moja ya vikao vya bunge. Picha mbalimbali ziko hapa namna tukio lote lilivyokwenda. Lakini CUF tunaandaa tamko zito, tutaishangaza dunia. Ndivyo ambavyo wanaandika gazeti hili la Nipashe ukurasa huu wa mbele. Nikielekea kurasa za ndani, miundombinu ya reli taabani, takataka da sasa kuzalisha mbolea, na wakazi wa Makambako kulipwa fidia ya soko. Wahamiaji haramu wanaswa Iringa kizimbani kwa kukutwa na meno ya tembo, mahakama kuendelea na kesi ya Gwajima. Na ukurasa wa 4 wa gazeti hili, dawa ya kushinda mapambano dhidi ya ukiukwaji wa haki za binadamu yatajwa, ahukumiwa kwenda jela miaka 32 na viboko 12. Taarifa hiyo nisome kutoka Kigoma, inasema mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Kigoma imemhukumu Hamisi Juma umri miaka 30 kutumikia kifungo cha miaka 32 na miezi 6 jela pamoja na kuchapwa viboko 12 kwa makosa matatu ya kutoroka chini ya ulinzi halali, kumpiga askari magereza na kumsababishia majeraha mwilini pamoja na unyang'anyi wa kutumia silaha kinyume cha sheria. Nikiliweka kando gazeti hilo sasa na likamata gazeti la Tanzania Daima, kimenuka bunge, Haijapata kutokea. Vurugu kubwa zaibuka, polisi zaidi ya 30 waingia kuwabeba mzobe mzobe wa wapinzani. Mbwa maalum wa polisi waingizwa kukabiliana na wabunge wa korofi. Hapa habari picha ikionyesha askari wa usalama ya wabunge na askari wa kikosi cha kutuliza ghasia wakiwa mawazingira wabunge wa upinzani ndani ya ukumbi wa bunge mjini Dodoma jana. Lowassa endelea kuitesa CCM, CUF kutoa msimamo leo. Taarifa zaidi kurasa za ndani. Taarifa ya tukio la bunge ipo hapa katika ukurasa wa pili, bila shaka unaweza ukaisoma katika kwa kina ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, lakini inaendelea pia ukurasa wa nne taarifa hiyo. Mahakama ya zuia bomoa bomoa Ilala. Ni mahakama kuu kitengo cha ardhi imetoa amri ya zuio la kutobomolewa kwa nyumba 2620 za wakazi wa Tabata, Segerea, Liwiti, Kipawa na Vingunguti katika wilaya ya Ilala, Dar es Salaam. Hatua hiyo inatokana na wakazi wa maeneo hayo kupitia kwa wawakilishi wao akiwemo diwani wa Tabata Patrick Asenga na wenzake 9 kufungua shauri namba 53 la mwaka 2016 dhidi ya Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Ukawa kupambana hadi mwisho. Viongozi wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa wamesema kama hawataacha serikali iendelee kupoka haki ya kikatiba wananchi kwa kuwazuia kutoa na kupata habari. CUF kutoa msimamo leo. Chama cha Wananchi CUF kinatarajiwa kutoa msimamo wake kuhusu swala la uchaguzi mkuu wa marudio ya visiwani Zanzibar baada ya baraza kuu kukutana leo jijini Dar es Salaam. Wiki iliyopita mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar Jecha Salum Jecha alitangaza marudio ya uchaguzi ambao ulifutwa Oktoba 28 mwaka jana kwa madai ya kasoro nyingi. Niliweke kando gazeti hilo sasa nalikamata gazeti la Uhuru. Uhuru wao wameandika vurugu tupu bungeni, wapinzani wapinga matangazo moja kwa moja kuzuiwa, serikali yasema TBC imeamua kubana matumizi, askari wa FFU watumika kuimarisha ulinzi. Inaonyesha habari picha hapa mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge kulia akisoma uamuzi wa kamati ya uongozi ya bunge kuhusu mwongozo ulioombwa na mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe. Wabunge wasijadili hotuba ya Rais Dr. John Magufuli ya uzinduzi wa bunge, badala yake wajadili taarifa ya serikali kuhusu TBC kusitisha kurusha matangazo ya moja kwa moja ya shughuli za bunge. Kushoto mbunge wa kambi ya upinzani akiondolewa na polisi katika ukumbi wa bunge baada ya kukaidi amri ya mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge. Mbunge haoji Lowassa Sumaye kulipwa posho, Mbowe Mbatia Wahaha kumdhibiti bungeni, na wafa kutokana na radi Mamba, umeme mwingi na nafuu waja. Kurasa za ndani za gazeti hili, wahamiaji Dar es Salaam watumia daladala. Ukurasa wa pili. Wakati serikali ikiendelea na operesheni ya kuwakamata wahamiaji haramu, imebainika kwa maofisa wa idara ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam wanalazimika kutumia usafiri wa daladala kuendesha operesheni hiyo kutokana na ukosefu wa magari. Tanzania iko chini matumizi ya bima na Ilala wavuka lengo. Mpakani Sirari bado hakujatulia, lakini wafa kutokana na radi Mamba. Taarifa hiyo ikitoka Bunda. TRA yaibana Star Times. 56 washikiliwa Kibaha, wahamiaji haramu 8 wanaswa Iringa. Taarifa ya mbunge kuhoji kuhusiana na Lowassa Sumaye kulipwa posho. Ukumbi wa bunge jana ulizizima wakati Hafidh Ali Tahiri Diman CCM aliposimama na kuhoji ni kwa nini serikali inaendelea kuwalipa posho na stahiki zingine mawaziri wakuu waliokimbilia vyama vya upinzani kusaka madaraka. Amesema hakuna sababu kwa serikali kuendelea kuwalipa viongozi hao ambao waliaminiwa na kupewa nafasi hiyo, lakini baadaye wamekimbilia upinzani kusaka vyeo. Vurugu tupu bungeni. Taarifa pia hiyo utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Jambo Leo wameandika undava bungeni, polisi watumia mabavu mbwa kuondoa Ukawa ukumbini. Ni baada ya kupinga serikali kusitisha matangazo live TBC. Lowassa Sumaye wafungwa mdomo. Tanzania ya tatu mimba za utotoni barani Afrika. Kurasa za ndani, ukurasa wa pili ni taarifa kuhusiana na yale ambayo yameendelea bungeni. Undava bungeni utaisoma kwa kina. Watakupeleka hadi ilivyokuwa jioni, ilivyokuwa awali, mwenyekiti alipotoa agizo, lakini mapema asubuhi ilikuwaje? Zitto kuomba kusitishwa kwa bunge, wapinzani kusimama na Zitto ukawa meza mmoja, ndivyo ambavyo wameandika. Mahakama yazuia bomoa bomoa Ilala, Tazara ya poromoka kubeba bidhaa.
Lowassa Sumaye wafungwa mdomo. Ni serikali imewafunga mdomo aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa na waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye kwa kutotakiwa kutoa siri za serikali walipokuwa wanatumia nafasi za waziri mkuu kabla ya kuhamia upinzani. Kwa mujibu wa serikali, mbali ya Lowassa na Sumaye pia amewafunga mdomo na mawaziri wakuu wengine wastaafu kwa kuhakikisha wanatunza siri. Ukurasa wa 4, TRL yasitisha safari da Dodoma. Tanzania tatu mimba za utotoni barani Afrika. Tafiti zinaonyesha Tanzania ni kinara wa watoto wanaopata mimba wakiwa na umri mdogo kwa Afrika Mashariki na inashika nafasi ya tatu barani Afrika.